Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na mimi kunipa wasaa huu wa kuchangia bajeti kuu ya serikali. Kwanza kabisa naomba nitaongea mambo matatu, lakini la kwanza ni kushukuru serikali kwa miradi ambayo nimepata jimboni kwa mwaka mzima huu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote kwa namna ambavyo wanawezesha kupata vituo vya afya, zahanati, shule, maji na barabara, hasa zile za TARURA kwenye jimbo langu. Nashukuru sana sana. Lakini vile vile niweze kumpongeza mkuu wa mkoa wa Songwe, mkuu wa wilaya ya Songwe na mkurugenzi jinsi wanavyonipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu katika jimbo langu la Songwe. Hata juzi tulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa, niliongozana nao Ngwala, Gua, Udinde na Kapalala. Tumetembelea, tumekagua miradi ya maendeleo vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niingie kipengele cha kuishauri serikali mambo mawili matatu. Cha kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Songwe sasa ni wilaya ya kilimo, ni wilaya ya uvuvi wa samaki Ziwa Rukwa, lakini vile vile ni wilaya ya madini, hasa madini ya dhahabu. Na kule Ngwala tayari tumepata utafiti unasema tuna madini ya adimu duniani, rare earth. Mheshimiwa Naibu Spika, madini ya dhahabu maeneo ya Mbangala, Saza, Patamela, Mkwajuni na hata maeneo mengine ya Makongolosi mpaka Chunya, tuna wachimbaji wadogo wanakosa sehemu za kuchimba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna leseni zinaitwa PL, Prospecting License, zimekuwa nyingi sana maeneo ya Saza na Patamela na Mkwajuni na Mbangala. Kwa hiyo wachimbaji wadogo wanakosa maeneo. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali haya maeneo ya PL, wale wote wanaokuja kuwekeza kwa ajili ya utafiti wa PL wakishapata dhahabu, Mheshimiwa Waziri wa Madini unisikie, naomba itengwe asilimia hata 10 ya yale maeneo baada ya wale jamaa kufanya utafiti, kwa sababu wao wanakuwa na geology survey. Wakishapata itengwe eneo kidogo hata asilimia 10 mpaka 15 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa maeneo husika. Iwe ndio kama CSR ya maeneo yale, maeneo ya Saza, Patamela, wapate kuchimba. Mfano sasa hivi kuna leseni ya Bafex pale Patamela na Saza. Wale wachimbaji wadogo hawana kwa kwenda, inakuwa kama vile ni vurugu. Wewe mwenyewe ulishakuja mwaka juzi ukaona wanachimba sehemu ya eneo la Bafex na lina dhahabu sana, lakini lile eneo ukienda kwenye Google kwenye poto linasoma area reverted to the government, kwa ni eneo la serikali. Kwa hiyo nilikuwa na shauri Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lile wapewe wachimbaji wadogo wawe huru na wanaweza kakata PML zao au PML kama 10 hivi, lakini wagawane kwenye yale maduara waweze kuchimba vizuri. Na Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie wachimbaji wadogo katika nchi hii maeneo yote ya dhahabu wanaipa serikali asilimia 38 ya bajeti yote ya Wizara ya Madini. Wizara ya Madini kwa mwaka 2021-2022 mmekusanya bilioni 580, lakini katika hizo bilioni 220 ni fedha zilizolipwa kodi na wachimbaji wadogo tu. Kwa hiyo hawa watu lazima wathaminiwe sana. Lakini vile vile maeneo yote ya wachimbaji wadogo hayajafanyiwa utafiti. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitengo cha utafiti pale wizarani GST waongezee fedha waweze kufika na kwenye maeneo yetu ya kule Songwe na Chunya waweze kufanya utafiti. Na Mheshimiwa Waziri, GST hawajapewa bado kibali cha kuchoronga, ila STAMICO wamepewa kibali cha kuchoronga na wale wanafanya kama biashara. Sasa hawa GST kwa sababu ni mali ya serikali, waje na kwenye maeneo yetu kule Songwe, Saza, Mbangala, Mkwajuni, Patamela, waje watusaidie kufanya utafiti wa maeneo yale, kuna dhahabu sana, ili wachimbaji wadogo waweze kuchimba kwa raha na amani. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sehemu nyingine ya Wizara ya Elimu. Mimi natoa kama ushauri. Kwanza naipongeza sana serikali. Nadhani Tanzania sasa tumeingia kwenye rekodi ya nchi za Kiafrika za kutoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, na sasa tumeingia mpaka kwenye A level. Mimi kama mwalimu napongeza sana njia hiyo. Jambo hili ni kubwa sana, wengine wanaweza kuona kama ni dogo, lakini ni kubwa sana. Lakini ushauri wangu, nilikuwa naomba mgeukie kidogo na shule za private, mzisaidie wale wazazi wapewe ruzuku ya kuto kuchangia hela za baraza la mtihani, ile shilingi 50,000. Wale watoto kama ninavyosemaga kila siku ni watoto wa Tanzania, tusiwatenge sana. Hata kwenye fedha za Uviko, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kidogo hapa, inauma sana. Wale watoto wanaosoma kwenye shule ambazo ni non government schools hawakupewa chochote kwenye zile fedha za Uviko. Wale watoto ni wa kwetu, ni wa Kitanzania.
Nani alitaka wale watoto wafe kwa ajili ya uviko? Shule za serikali zilipewa fedha kwa ajili ya kujenga sehemu za kunawia maji, sanitizer na mambo mengine, na hata fedha za kujenga madarasa. Sasa zile shule za private na wenyewe walikuwa na mkusanyiko, ni watoto wetu, lazima tuwajali. Zinapokuja ofa kama hizi, tugawane ile keki ya serikali. Kwa nilikuwa naomba siku nyingine tunapopewa misaada kama hiyo, jamani, tuangalie na wale watoto. Mimi nasemaga kila siku hapa, wabunge 90% hapa watoto wenu wanasoma kwenye zile shule zetu. Sasa mlitaka wafe? Hebu mtuambie hapa kama na nyinyi mtaka wale watoto wafe kule mashuleni. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali inapogawa ile keki, tugawane na sisi na kule kwenye shule za private. Ni watoto wa Kitanzania wote kwa pamoja. Zile fedha za uviko tungepata kama ni milioni mbili mbili kila shule, ingesaidia sana kuweza kujenga miundombinu, watoto kuweza kunawa maji, kunawia na kutokuwa na mkusanyiko na kuongeza madawati kwenye shule zetu. Swala lingine,
Mheshimiwa Mulugo, wewe ni mdau wa elimu. Kwa mujibu wa kanuni ya 68 unatakiwa udeclare interest kama wewe una maslahi kwenye shughuli hiyo. Sababu kama ukufanya hivyo, kuna mtu anaanza kumwandikia spika barua alafu kukulalamikia.
asante Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mwalimu na declare interest, na hapa nashauri serikali kwa nia njema kwamba tunapopata misaada sehemu kama hizo, basi tuangalie na hizi shule za private.
Ina mambo mengi, inataka useme mpaka na pesa unazozipata, lakini
Sawa Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, upande mwingine wa kuishauri serikali, kwanza nataka niipongeze serikali sana, Wizara ya Fedha na Wizara ya Ujenzi kwa kuja na mfumo wa EPC plus Finance, Engineering, Procurement and Construction plus Finance.
tuendelee.
Ni njia ambayo sasa inakwenda kulikomboa taifa kwenye upande wa barabara. Waheshimiwa wabunge, serikali pekee haitaweza kujenga mabarabara ya lami kwenye maeneo yetu, kwenye majimbo yetu. Nchi zingine za Kiarabu wanafanya hivyo, ukienda hata Dubai. Na nashukuru sana hata serikali ilituma wataalamu wakaenda huko wakaangalia kwamba huo mfumo ni mzuri sana. Tunakwenda kuanza kujenga barabara kwa kutumia private sectors na hasa barabara za lami kwenye maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikuombe na kuombaga kila mwaka. Huu ni mwaka wa 12 mimi nasema niko bungeni hapa. Nimeomba sana barabara ya lami kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni Patamela Tumakongolosi. Jamani, mimi kila siku naongeaga hapa. Kwa nini sisi wengine keki ya taifa tugawani kwa pamoja? Kwa nini kila tukija hapa wengine wanapewa barabara, sisi wengine hatupewi? Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unisaidie mwaka huu. Ikija huu mtindo wa EPC, basi barabara ya Mbalizi mpaka Mkwajuni iwe ni barabara namba moja ya kuingizwa kwenye huu mfumo ili iweze kujengwa lami. Tayari wanamaliza mwezi wa 9. Nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mwigulu, rafiki yangu wa siku nyingi, hebu naomba sasa uweke barabara ya Songwe iwe ni barabara namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kuna madini kama nilivyosema ya rare earth. Kuna madini yamepatikana kule Ngwala, hapa Tanzania hayapo, kama vile Tanzanite inakuja Tanzanite namba 2, yapo kule Ngwala jimboni kwangu, lakini serikali kama vile haioni. Hata leseni yenyewe mpaka sasa bado hawajapata. Nilikuwa namuomba hata Mheshimiwa Waziri wa Madini aharakishe mchakato wa kupewa leseni wale watu wa Peak Resource. Lakini na serikali vile vile iweze kuona kwamba kule jimboni kwangu kuna mafuta. Watu wameshafanya utafiti tayari, kuna mafuta pale Maleza, kuna helium kule chini ya Ziwa Rukwa, lakini kuna madini ya dhahabu na kuna madini, kuna gesi. Maeneo kama hayo lazima wapewe barabara za lami, lakini kuna kilimo, kuna mifugo. Nilikuwa
Ya pili, Mheshimiwa Hokororo.
naunga mkono hoja.